Mimi sijasema hivyo, sijui wanaenda kuongea nini, lakini mimi nimeisikia sauti ya mume wangu ikiniambia nije hapa, ndo maana nimekuja. Kwa hiyo hao wengine wanaotoka sijui wanaenda kuambia nini, wanafanya nini, I don't know. Yeah.
Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji, unaweza ukahisi ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini binti huyu hapa mbele ambaye unamwona mbele ya kamera ni kwamba anaishi. Mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Eh bwana, hivi sasa ni saa 12 jioni, muda inaelekea saa 1 usiku, lakini katika pitapita zetu tumekutana na mrembo hapa, lakini story ambazo tumekuwa tukipewa ni kwamba mrembo huyu mahali hapa ambapo amekaa hapa ni mahali pa makaburini, ila alipokaa hapa ndipo ambapo amekuwa akiishi, yani inamaanisha ndio maisha yake anafanya hapa. Sasa tunataka tujue nini ambacho kimemsibu mpaka akawa sehemu hii ya makaburi, yani akawa anaishi sehemu hii ya makaburini. Lakini kubwa zaidi ni kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii usubscribe na utakuwa kwanza kupata update na habari zetu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko mpoa?
Mimi niko poa kabisa, sijui nyie.
Sisi tuko poa, lakini stori zetu zinatufanya tusiwe poa kwa kuwa tumehamaki kidogo tukashtuka kwamba inakuwaje mtu mrembo tena kama wewe. Tulijua tutakutwa na mtu ambaye anaonekana kama karukwa na akili au yupoje, yupo katika mazingira, lakini tumekuta upo katika hali ya usmati na unaishi maeneo haya. Sasa tunataka kujua nini ambacho kimekufanya ukawa maeneo haya.
Mimi hapa nilipokaa kwanza, mume wangu ndio anaishi hapa, amefariki.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo na alikuwa akinisumbua wakati wa usiku kwamba unaishije ndani humu, mimi nipo pale. Kwa hiyo ilinilazimu mimi kuja kukaa hapa baada ya kuona ananisumbua, yani nakosa amani eh? Kwa hiyo ikanilazimu na mimi kuja kukaa hapa kwa sababu amedai hivyo nije nikae hapa, basi imenilazimu nije nikae hapa ya.
Kwa hiyo sasa kwamba mume wako alikuwa anakusumbua, labda alikuwa anakuja katika hali gani? Kwamba unaota ndoto usiku ukiwa umelala au inakuwaje?
Yani alikuwa anakuja mazingira fulani, yani sio ndoto, yani namuona kabisa hivi namuona. Japo mtu anaweza akaingia mule ndani na sione kama kuna mtu ametokea, lakini mimi nilikuwa namuona kabisa. Nilimwambia unafanyaje humu ndani, unalalaje hapa kati mimi nimelala pale? Unathubutuje? Kwa hiyo ilinilazimu na mimi niifuate ile sauti kwa sababu nilikuwa naona nakosa amani, sina amani ndani ya nyumba, ikabidi nije nikae hapa. Kwa hiyo hivyo.
Na kabla ya kuja hapa, labda ulivyokuwa upo nyumbani unatokewa na mume wako anakuambia uje huku makaburini ambako amelala yeye, ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa mimi mwenyewe. Yeah.
Ulikuwa wewe mwenyewe?
Nilikuwa peke yangu.
Sawa. Sasa watu bwana wametuambia kama binti huyo, ambapo kwanza kwa majina hatujajua kwamba majina unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Okay, Angel, tumekuwa tukiambiwa Angel bwana amechanganyikiwa na akili, Angel amerukwa na akili, Angel kasoma sana amechanganyikiwa, ndio maana anaishi huku makaburini. Je, hilo lina ukweli wowote?
Unajua kila mtu na mtazamo wake na huwezi ukaforce kila mtu akukubali, umeona? Kwa hiyo sawa nimesoma sikatai, lakini sio kwamba kusoma kwangu ndo kunipelekea mimi kuwa katika hali kama hii. Napo mbona naongea vizuri tu, sijataka labda tugombane sijui nini. No, niko vizuri tu, lakini kilichonilazimu mimi kuja hapa ni ile ni kwamba nakosa amani. Kwa hiyo nilikuwa unajua katika maisha wanasema kosa vyote lakini usije ukathubutu kukosa amani. Amani ndio kitu muhimu. Kwa hiyo niliona nyumbani sina amani. Yaani nikae nyumba ambayo ni nzuri na nini na nini lakini sina amani. Kwa hiyo ilibidi nifuate amani. Na hapa sifichi, seriously, nina amani, nina furaha na yani hivyo. Kwa hiyo sio kama nimerukwa na akili, sio kama nimesoma sana kwa hiyo nimechanganyikiwa. No, haiko hivyo.
Na imekuwa kwamba maeneo kama haya yapo wazi, yani maeneo ya makaburini hapa yapo wazi, hakuna nyumba, hakuna sehemu, kumekuwa na hali mbalimbali, aidha mvua, jua. Sasa unakuwa unajikingaje na hali hiyo, aidha umetokea mvua?
Vyote vyangu. Jua hapa langu, mvua yangu, lakini sioni kama vinaniunguza, sioni kama vinaninyeshea kwa sababu naamini mume wangu ananilinda. Kwa sababu mara nyingi huwa anakuja, tunapiga story. Kwa hiyo hivyo nafarijika na nakuwa na amani pia. Yeah.
Hebu ngoja kwanza, anakuja kwamba kwa hali gani? Kwamba kwa hisia tu anakuja
No, yani kama nilivyokaa na wewe hapa, anaweza akatoka akakaa hapo tunapiga story. Yeah.
kuona, akitoka hapo labda mkawa mnapiga story, alafu mimi labda nikapita, kwa sababu haya makaburi hapo njiani, mimi nikapita hapa kwamba nitamuona au sitomuona.
Hapana, huwezi kumuona. Na ndio maana watu wengi wanasema mimi ni kichaa, nimechanganyikiwa. Wanaweza kuona naongea peke yangu, lakini kumbe naongea na mtu.
Okay, sawa. Labda kwa hiyo kwa siku labda anakuja mnaongea mara ngapi, au kwamba kama hapo kikaa kama hapa masaa 12 atatoka mara ngapi muongee naye?
Na hiyo ni juu yetu. Akijisikia kuongea na mimi na mimi nikijisikia namwambia tu mume wangu njoo tuongee bwana, nimechoka kukaa peke yangu. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo unajisikia amani kabisa.
Yaani nina amani, yani nina amani kuliko kawaida.
Labda utakaa hapa kwa muda gani?
Mpaka atakavyosema kwamba it's over, nenda kaendelea na maisha yako, mimi ngoja nibaki huku, au na wewe nakuchukua uje ukae huku, basi nitafanya hivyo.
Kwa hiyo na wewe unapenda sasa hivi kwamba aje akuchukue?
Ikitokea hivyo basi no way.
Okay, sawa. Sasa kuna kwamba haujawahi kupata tatizo lolote labda la kuumwa, labda kichwa aidha au kitu chochote?
Hapana, kwa kweli sijaiumwa, sio muongo.
Kwa sababu wengine wanasema labda malaria inakuwa imepanda kichwani au nini, haiwezekani mtu akaishi polini, akaishi makaburini, huko kuna tisha ina.
Kila mtu na mtazamo wake jamani. Unajua sisi sio sawa kabisa binadamu, hatufanani hata kidogo. Kila mtu na vile ambavyo anakuchukulia, kila mtu na vile ambavyo yeye anaona. Kwa hiyo mimi naona ni kawaida, sina ninachoumwa, hamna pa sehemu ya mwili wangu panapoumwa. Niko vizuri na amani na furaha kupita kawaida. Ndio maana hata saizi nimekuja tunaongea vizuri, tunapiga story kama hivi. Hivyo kwa hiyo niko vizuri. Ningekuwa nimechanganyika mzani saizi ningekuwepo hapa, tungejibizana hapa, tungekimbizana kule na kule. Lakini niko vizuri na akili zangu timamu, nimesoma na elimu yangu na maisha yangu hivyo. Kwa hiyo kila mtu unajua anatakiwa aamue maisha ambayo anaona kwake ni sahihi. Kwa mimi nimeona kwangu ni maisha ambayo sahihi, ni mazuri kwangu, yana amani na furaha. Kwa hiyo naishi ambavyo nataka na sio binadamu wanavyotaka. Na siku zote kwenye maisha ishi hivyo, ishi unavyotaka na sio binadamu wanavyotaka. Utaishi kwa amani.
Okay, sawa. Tumekuwa tukipewa story mbalimbali mtaani. Najua hata anayetazama video hii anaweza kanisaidia kwamba tumekuwa tukiamini kama sehemu hizi za watu ambao wamefariki au miili imeacha, nafsi zimeacha miili, kumekuwa na mambo ya miujiza au mambo ya ajabu ajabu, maluelue. Labda unaweza ukatupitisha kwamba kutokana na ulivyo wewe ulivyoishi hapa, kuna kitu chochote cha ajabu ambacho kimekukuta ukahisi hiki hakipo sawa?
Kama mimi ambavyo nimekaa hapa, pia wapo watu wengi wakati wa usiku huwa wanakuja. Yaani kama ambavyo mume wangu anatoka na wengine wanatoka hivyo wanaenda kwenye nyumba zao labda. Kama ambavyo mume wangu alikuwa anatoka na kuja kwangu usiku na kunisumbua nije hapa, na wengine pia wanatoka. Unaona kabisa mtu anaamka anaenda kule anazunguka. Hivyo kwa ni vitu vya kawaida ambavyo mimi naona vya kawaida pia nishavizoea. Kwa hiyo havinisumbui wala haviniogopeshi wala havinitishi.
Kuona wao wanaenda kuambia watu wao wapendwa wao kwamba waje, lakini hawataki.
Mimi sijasema hivyo, sijui wanaenda kuongea nini, lakini mimi nimeisikia sauti ya mume wangu akiniambia nije hapa, ndio maana nimekuja. Kwa hiyo hao wengine wanaotoka sijui wanaenda kuambia nini, wanafanya nini, I don't know. Yeah.
Okay, ndugu mpenda mfuatiliaji, unaweza ukahisi ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini binti huyu hapa mbele ambaye unamwona mbele ya kamera ni kwamba anaishi hili eneo kama unavyoliona kwenye video ni eneo la makaburi. Kwa hiyo yeye anaishi eneo hili na hapa alipokaa ni kaburi, anadai kwa maelezo yake ni kaburi la mume wake, na tumepata taarifa hizi kutoka kwa majirani ambao wanasema kwamba binti huyu wanamuona maeneo haya akiwa anakaa maeneo haya. Labda shughuli zako hasa kubwa ukikaa hapa ni nini? Kukaa tu au ni nini?
Mimi nakaa tu kwa kweli. Ya, nakaa, mume wangu akitoka tunapiga story, kama nitang'ang'ua vinyasi hapa nitafanya fanya. Lakini yani hapa sibanduki kwamba nitatoka nitaenda sehemu fulani, so no. Ya, kwa hiyo yani hapa ndo maisha yangu yapo hapa. Hivyo.
Kwa hiyo ulimpenda sana, ndio hivyo kwamba bado mnapendana.
Kwa kweli ni sio muongo, nilimpenda sana mume wangu na tulipendana. Sio kwamba tu nilimpenda, ila na yeye pia alinipenda. Yaani tulipendana kiasi kwamba nilisema kuna ile wanasema kwamba hatutoachana mpaka kifo kitakapotutenganisha. Nilisema kifo kitakapotutenganisha sitokuja kuwa na mwanaume wa aina yeyote. Kwa hiyo hivyo
Na hapo labda ikitokea mwanaume labda akajitokeza, bwana nataka akuchumbie Angel, akuoe, haupo tayari?
sipo tayari, nimeshasema kwamba nimesema sitokuja kuwa na mwanaume wa aina yoyote ile. Kwa hiyo sihitaji, yani sihitaji usumbufu wala sihitaji mahusiano kwa sasa hivi, inatosha. Hivyo.
Okay, kwa mujibu wa maswali tuliokuwa tumeandaa na the way tulivyokuwa tumepewa taarifa, hivyo ndivyo tunahitimisha exclusive interview hii. Lakini kama una swali lolote unataka turudi tena kwa Angel tumuulize, unaweza uka drop hapo chini ya comment ukasema nini ambacho unatamani kukijua, kwa sababu mwanga umeshaujua nini ambacho kimemsibu mpaka akawa maeneo yako. Kwa kumekuwa na wengi wakisema labda amerukwa akili, lakini yeye kaeleza maelezo hayo ambayo umeyasikia. Sasa kwa maelezo ambayo ametoa na maswali tuliyomuuliza sisi tumejiridhisha, lakini wewe mfuatiliaji kama bado hujalizika, unaweza uka drop comment hapo chini ukasema nini unatamani tuje tumuulize. Nikukumbushe tu unavotuuliza, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza punde tu habari mpya tunavyokuwa tumetolewa. Nasema ni kuage kwa sasa mpaka video nyingine. Asante, chao.